Mapema asubuhi, kabla ya kufanya tukio hilo linaloelezwa si la kawaida na la kushtukiza, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameanza siku yake ya kwanza ofisini kwa kumwapisha mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kuapishwa, mwanasheria mkuu huyo wa serikali amesema ofisi yake imekuwa ikijitahidi kukabiliana na changamoto kadhaa wa kadha, ikiwemo kesi za jinai na madai zinazofunguliwa dhidi ya serikali, ambapo ofisi hiyo imefanikiwa kuokoa kiasi kikubwa cha fedha kwa kushinda baadhi ya kesi hizo.
Mfano, katika uchaguzi wa mwaka 2010 kulifunguliwa mashauri 34 ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Hakuna hata kesi moja ambayo tulishinda. Kesi hizi za madai mara nyingi tunazishinda, na wewe huwezi kama unless kama una takwimu. Kesi za kikatiba unaona kila siku pale. Sasa kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba serikali hii imekuwa ikifanya vizuri sana na tunaokoa fedha nyingi sana za umma kwa kushinda zile kesi. Unajua fedha tunazotuokoa nini? Unapofungua kwa mfano kesi ya madai, anaweka madai yake ya msingi, anaweka na riba na faida sijui na fidia. Kwa hiyo na gharama za kuendesha kesi. Unapomshinda yule bwana, hizo kiasi cha fedha ambacho umeokoa.
Pia Rais Dr. John Pombe Magufuli mara baada ya tukio hilo amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa kimataifa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo amekutana na makamu mwenyekiti wa chama tawala cha China Zhang Ping, kisha waziri wa kazi wa Angola Yao Baptista, halafu waziri wa nchi wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Algeria Ramtane Lamamra, spika wa bunge la Burundi Pascal Nyabenda, na kumalizia na waziri wa kilimo wa Misri Essam Faed. Pia Rais Dr. Magufuli pamoja na wafanyakazi wa Ikulu wakapata fursa ya kumwaga rasmi Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeambatana na familia yake yote, na kuwataka watumishi hao kutoa ushirikiano wa kutosha kwa rais mpya kabla hajakwea helikopta na kuondoka katika eneo la Ikulu.
Mimi mmenisaidia sana, sasa ni wakati wenu kusaidia huyu mzee mwingine. Mimi ndo nimezeeka sana, hata nguvu sina, ndio maana nimeondoka.
Katika tukio linaloelezwa si la kawaida, Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika Wizara ya Fedha kwa kutembea kwa miguu kutoka Ikulu hadi katika ofisi za wizara hiyo, jambo lililoacha vinywa wazi baadhi ya wananchi na kujikuta wakimshangilia, ambapo ameingia ofisi moja baada ya nyingine huku akihoji walipo baadhi ya wafanyakazi ambao hawakuwepo ofisini.
Monesi naye hayupo. Wa hapa naye anaitwa nani? Beda naye hayupo. Ehe, wa hapa naye hayupo. Anaitwa nani wa hapa? Kwa hiyo ambao mpo humu ndani, sogea tu wewe, wewe mtu safi sana, njoo wewe. Wengine wote hawapo, wameenda wapi? Na wewe ndio bosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hawapo, wameenda kunywa chai. Haya,
Rais Dr. Magufuli akafanya mkutano wa faragha na watendaji wakuu wa wizara hiyo akiwemo katibu mkuu, na kuwasisitiza kufanya kazi kwa bidii na maarifa, ikiwa ni pamoja na kukusanya kodi.
waimarishe swala la ukusanyaji kodi, na hasa kwa wale wakubwa wakubwa wanaokwepa kodi, wanaopitishia bandarini na kadhalika. Na nimemwambia katibu mkuu na wataalamu wote washirikiane na TRA katika kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya kutosha, si mapato kwa watu wanyonge wanaouza vitumbua, kwa sababu Tanzania pamekuwa na tatizo moja, wanaouza vitumbua, wanaouza vinguonguo huko chini ndio wanahangaishwa kulipa kodi, wale wakubwa wakubwa wanakwepa kodi. Sasa nimeona tuanze na step ya kwanza ya kushughulikia wale wakubwa wakubwa kulipa kodi. Wapo wanaoleta makontena wanasema ni gypsum, lakini unakuta kuna seti za TV, na hili nina uhakika atalifuatilia ili kusudi kodi ilipwe kwa wale wanaoingiza bidhaa huku.
Pia Rais amewataka kuachana na tabia ya kutoa msamaha wa kodi kwa wale wasiostahili.
Yale masuala ambayo hayatakiwi kusamehewa kodi, wasisamehe kodi yoyote kuanzia leo. Watasamehe tu yale ambayo Yanahusika ambayo yako kwenye mkataba labda na wafadhili na kadhalika. Yale mengine wayaache tu, hakuna kusamehe. Lakini la pili,
Ni ziara ya kushtukiza ambayo imefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika wizara hii ya Fedha. Emmanuel Buhohela, ITV.